Hello family, kwa majina naitwa Kaiza Edwin Mahenge, ni mwanafamilia wa Ndulamo Family waishio Tunduma. Hapa tuko Msongwa kwa ajili ya kuanzisha safari yetu, msafara wetu tunaanzia hapa Msongwa kwa ajili ya kuelekea Chapwa Temple kwa ajili ya kufanya sherehe ya kuadhimisha miaka 4 ya umoja wetu. Hivyo basi, naomba niwasihi kwa wale wanandulamo ambao wanaishi Tunduma na wajajoin kwenye hii familia, naomba mara moja basi wafanye wajiunge na hii familia. Tunawapenda sana.
Ndulamo hoye! Ndulamo hoye! Ndulamo tena sijasikia hoye! Hapa ni wapi? Soko. Hapa ni wapi? Soko. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Ndulamo hoye! Wapi makofi Ndulamo?
Kama nilivyoeleza awali kwamba tunaelekea Staples Chapwa na hapa ndo penyewe ndo shughuli yenyewe inapofanyikia. Karibuni ndani.
Tumemsindikiza Mheshimiwa Mwenyekiti sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti. Tunarudi. Mwenyekiti, cheza kidogo. Asante, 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 asante sana. Karibu baba.
Mwe Mapembe, hongereni na sherehe. Kwa lugha ya jumla tuseme jamani, Mungu ni mwema na kwa wote Mungu. Basi hongereni na sherehe. Asante Mheshimiwa MC, Mheshimiwa mpiga picha, kameramani, waheshimiwa viongozi wenzangu, waheshimiwa wanafamilia wenzangu ambao kimsingi Mungu ameruhusu tuweze hii sherehe kukamilika, lakini pamoja na hayo familia zetu zote wakiwepo mabinti zetu, vijana wetu wa kiume na wa kike, hapa tuna shemeji zetu, lakini pia tuna dada zetu. Mimi niseme sasa, jamani, karibuni sana kwenye sherehe. Baada ya hapo, kabla hatujafungua sherehe yetu rasmi, niombe tufungue kwa sala. Niombe kwa aliyejiandaa atufungulie kwa sala. Kwa aliyeyote aliyejiandaa atufungue kwa sala. Asante.
Yes.
Tuombe. Mungu wetu, asante kwa neema yako kubwa ambayo watoto wako tumekusanyika hapa kama familia. Asante sana kwa sababu hiyo, watu wengine wengi wamekosa neema hii. Umesema kwamba tukusanyike ili tutengeneze umoja na Wakinga wote Tunduma wakabarikiwe na umoja huu. Naamini wewe Bwana uliyesema na hao viongozi, sasa endelea kusema na mmoja mmoja sawasawa na maono haya. Naomba simama na sisi Bwana, utulinde utukufu wako Baba, utulinde na neema yako Baba, utulinde. Wewe ndiwe Baba yetu wa mbinguni, neema yako kashuke kufika kwetu hapa Bwana, tusipoteze chochote, bali tuokote baraka, bali tuokote neema, tuokote uwepo wako na neema yako itufunike. Naomba wimbi lako likae nasi na upendo wako ukae nasi na uponyaji wako ukae nasi. Bwana Yesu, tuko mahali hapa Aliyefika hapa akaongezeke mwilini na rohoni, katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru, amen.
Asante, asante, asante mtumishi wa Mungu. Mwenyekiti, karibu tuendelee.
Asante, asante ndugu yangu, asante mtumishi wa Mungu kwa kutufungulia kwa sala. Baada ya sala hiyo, niombe kusema sasa kikao chetu ambacho kimeandamana pamoja na sherehe fupi kimefunguliwa rasmi. Karibuni kwenye sherehe, mjisikie mko huru pamoja na kuchelewa, lakini basi ndio hivyo, njia yetu hii malori mengi, ili kila mmoja aweze kufika, kumekuwa na mambo mengi kidogo. Basi niombe kuanzia sasa tuendelee kusherekea kwa moyo mweupe. MC.
Pembe munywe au bado? Kwa majina naitwa Sega Mahenge, niko kwenye kamati ya vinywaji. Munyweni tu, viko vingi sana. Vikiisha hivyo tunaleta vingine.
Mapembelo mwalimu kakosike iwo na mtu osike au bado au mwenyekiti kutusaminu mwalimu Sito kwa kupata wanene Benedicto Mahenge.
Asante sana. Nilete kamati ya mapambo. Kamati ya mapambo.
Tumsifu Yesu Kristo. Asante, mmependeza eti. Kwa majina anaitwa Petro Mahenge, nilikuwa kamati ya mapambo. Asante.
Asante. Basi kwa utambulisho huo, sidhani kama kuna kamati niliyoisahau. Kama ipo tutaweza kuileta hapo baadaye. Niende moja kwa moja kwa heshima kubwa sana. Mbele yetu kuna uongozi wa familia yetu. Nitaomba nafasi hii kwa upekee wake, nitamwachia katibu wetu wa familia, yeye ataweza kutambulishia viongozi walio mbele yetu. Asante na karibu sana Mheshimiwa Katibu.
Mapembe, mbona mmenuna jamani? Mbona mmenuna? Hamjala? Tazameni pale wote, mtashiba. Karibuni kwenye sherehe yetu. Aliyeko mbele yenu anaitwa Gaspar Mahenge, ndiye katibu wa hii familia. Kipekee nimefurahi sana kwa kufika kwenu. Pia ninawapongeza kwa kufika mahali hapa. Bila kupoteza muda, nimepewa muda mchache niweze kutambulisha meza kuu. Naanza na mhazina wetu,
Mapembelo, nimefurahi sana kwa kuwaona. Mimi naitwa Upendo Mahenge, ndio mhazina wa hii familia.
lakini pia kwa bahati mbaya makamu katibu wetu hajafanikiwa kufika. Kwa majina yake anaitwa Evaristo Sanga. Lakini pia makamu mwenyekiti hajafanikiwa kufika pia. Kwa majina yake anaitwa Anteli Mamtogo. Lakini pia mbele yenu yupo mwenyekiti wetu, napenda kumkaribisha ajitambulishe mwenyewe.
Asante. Saizi tote wao mbelete ya tote wao mbele. Asante. Basi kwa majina anaitwa Alfredi Yotam Mahenge wa sehemu miongoni mwa familia wenzangu, ndio wameniamini kuwa kama baba yao wa hii familia ya Wandulamo waishio wapi? Tunduma. Basi Nashukuru kwa leo, tuendelee. Asante.
Kiana sijui na mama hapa, taratibu taratibu, tutakuwa tunashirikiana na mama hapo. Baba, naomba tusaidiane kushika hicho kisu kwa pamoja na mama. Yes, taratibu tunakwenda kuikata keki yetu bila manjonjo mengi. Twende studio tusindikize, studio tusindikize, sauti ya chini tusindikize studio. Yes, taratibu, takatwa vipande vidogo. Kwa umeona wahurumie hurumie kidogo. Asante sana. Niombe sasa aliandaliwa kwa ajili ya taarifa. Kipengele tulichonacho hivi sasa ni yule aliandaliwa kwa ajili ya taarifa. Tafadhali aliandaliwa kwa ajili ya taarifa, karibu.
Taarifa fupi ya familia yetu ya Wanandulamo waishio Tunduma. Utangulizi. Familia ya Wanandulamo ni familia inayounganisha wakazi wote wenye asili ya Wanandulamo waishio Tunduma. Jumuiya ya familia hii ilianzishwa tarehe 23 mwezi wa 6 2018 ikiwa na lengo la kuunganisha nguvu ya Wanandulamo katika kutatua changamoto mbalimbali zinazoweza kujitokeza, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha familia zinatambuana. Aidha, umoja huu unahimiza suala la kujenga uchumi wa wanafamilia mmoja mmoja kwa maslahi ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Hadi kufikia hii leo hii familia imetimiza miaka 8. Uanzishwaji. Familia hii ilianzishwa ikiwa na wanafamilia 14. Aidha, familia hii ilianzishwa na viongozi wafuatao: Alfred Mahenge akiwa mwenyekiti, Rafael Mahenge akiwa makamu mwenyekiti, Herman Mahenge akiwa katibu, Hosea Mahenge akiwa makamu katibu, Upendo Mahenge akiwa mhazina. Mpaka sasa familia hii inaongozwa na viongozi wafuatao: Alfred Mahenge mwenyekiti, Antelma Mgogo makamu mwenyekiti, Gaspar Mahenge katibu, Evaristo Sanga makamu katibu, Upendo Mahenge mhazina. Mafanikio. Katika kipindi chote hiki familia imefanikiwa kutekeleza majukumu yafuatayo: Moja, kuunganisha familia 21 kati ya zile zilizopo Tunduma. Tumefanikiwa kuanzisha mfuko wa akiba wa familia. Tatu, tumefanikiwa kutoa huduma katika misiba na ugonjwa kwa mafanikio kwa waliopatwa na changamoto katika familia zao. Nne, tumefanikiwa kupata ongezeko la wanafamilia kutoka 14 hadi kufika 21. Tano, tumefanikiwa kujenga upendo katika wanafamilia ambao hawajajiunga na umoja huu kwa kushiriki katika matukio ya misiba na ugonjwa pindi yanapotokea. Pamoja na uwepo wa mafanikio mbalimbali yaliyoainishwa hapo juu, bado tuna changamoto mbalimbali zinazotukabili kama ifuatavyo: Kuwepo kwa idadi kubwa ya wanandulamo ambao hawajajiunga na familia hii, hali inayopelekea kuchelewa kufika lengo kuu la familia hii. Malengo ya familia hii. Katika kutekeleza majukumu mbalimbali, familia hii ina malengo yafuatayo: Moja, kuendelea kuhimiza wanafamilia kujiunga na umoja huu ili kufikia lengo kuu la familia hii. Mbili, kuendelea kubuni vyanzo vya mapato kwa lengo la kukuza mfuko wa familia. Tatu, kuweka mikakati ya kuhimiza katika masuala ya uwajibikaji katika shughuli zinazotuingizia kipato.
Aidha, kuhakikisha kila mwanafamilia anawajibika ipasavyo katika swala la kuelimisha kizazi chake kwa maslahi ya sasa na ya baadaye. Nne, kuendelea kuandaa matukio mbalimbali kwa lengo la kufahamiana na kukuza desturi na tamaduni zetu. Hitimisho. Familia ya Wanandulamo kwa nia ya pamoja inapenda kuwaomba Wanandulamo wote kuwa wajumbe wa kuhimiza wanafamilia wote kujiunga na umoja huu. Narudia na kazia. Hitimisho. Familia ya Wanandulamo kwa nia ya pamoja inapenda kuwaomba Wanandulamo wote kuwa wajumbe wa kuhimiza wanafamilia wote kujiunga na umoja huu. Narudia tena kwa msisitizo. Familia ya Wanandulamo kwa nia ya pamoja inapenda kuwaomba Wanandulamo wote kuwa wajumbe wa kuhimiza familia wote kujiunga na umoja huu. Shukrani. Tunapenda kutanguliza shukrani zetu za pekee kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi kwa kutuwezesha kufika hapa tulipofika. Aidha, tunawashukuru wanafamilia wote mliojiunga na familia hii. Vile vile tunatoa shukrani za pekee kwa viongozi wote waliowahi kuitumikia familia hii. Kwa heshima kubwa tunapenda kushukuru mwenyekiti pamoja na jopo lako kwa kuweka mikakati mbalimbali ya kukuza na kuimarisha umoja huu. Mungu awabariki.
Mwalimu sana, mwalimu sana, lokolo mutupulile bonono ati bange tobetsake wajumbe kwa bana wange, sijui mkhumuleka, sijui mkhwelewa kyotwitsoba, sijui mkhwelewa kyatsobile mkojo hapa. Mwalimu sana, niombe sasa kwa nafasi hii nitakuwa namkaribisha Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya hotuba. Tuna hotuba hapa kutoka kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Karibu studio.
Mwe waombie. Niseme habari za saizi. Umu Wakinga bwana, tuna tabia moja. Yaani tukitoka Makete tukija hapa, sisi tunakuwa wa wapi? Wa huku. Yaani tutakachokikuta mbele yetu ndicho tutakachotembea nacho. Ndio maana hata wadada tunafika mahala kule tunasahau kwamba kule kuna wasichana, tunakuja huku. Kwa kumbe tunawakaribisheni sana. Kumbe katika kuzungumza Kikinga inabidi tuchanganye muda mwingine na Kiswahili. Lakini pia nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha sherehe yetu hii, lakini lengo kubwa likiwa ni kutambuana, kufahamiana na kuendelea kuimarisha umoja wetu huu ambao kimsingi kwa mara ya kwanza ulianza kama wanaita kwa nguvu kubwa, si ndio? Mara ya kwanza mimi nakumbuka kati kikao cha mara ya kwanza tunaitana, tulikuwa watu karibu 24. Siku zilivyozidi kwenda watu wakaendelea kujiengua. Baada ya mwaka mmoja ikaonekana tumebaki watu 14. Tukaenda kwa kujikongoja kongoja, lakini mpaka sasa tunapozungumza na nyie tayari tumepata familia 21. Na kwenye familia hizi 21 utaratibu wetu uko kama ifuatavyo. Ikiwa dada ameingia kwenye hii familia, ameamua kujiunga na hii familia, maanake huyo ndo amebeba familia nzima, kuanzia mumewe, watoto wake mpaka wazazi wake. Lakini pia ikitokea ni kaka kaingia kwenye hii familia, ndio anakuwa amebeba familia yote. Amebeba mke wake, amebeba watoto wake, amebeba na ndugu zake. Kumbe hatuna ile mwanaume ameingia na mwanamke ameingia. Akiingia mwanaume amemaliza kila kitu, akiingia mwanamke amemaliza kila kitu. Kumbe ndivyo tunavyotembea. Lakini pia miongoni mwa historia yetu, namna inavyoonyesha, inasema tulikuwa watu 14 mpaka sasa hivi tunaadhimisha miaka 8 ya tangu tunaanzisha kikundi chetu. Idadi yetu kimsingi haikui sana, inakuwa kidogo sana. Kama mpaka sasa hivi tuko watu 21 na Wakati huo wanafamilia Ndulamo wanahisi mpaka sasa hivi tunafanya sherehe hapa, tulioko humu ndo familia zilizoungana. Huko nje najua kuna familia nyingi, ziko zaidi ya familia 30, si ndio ndugu zangu? Kumbe sasa nini kifanyike ili walau basi umoja wetu uendelee kuonekana unakomaa, tunazidi kuongezeka, ili tunaposema kwamba sasa tuende huko tukawe barua kwa wenzetu, sasa ikawe barua ya namna gani? Tunatamani ikawe barua njema. Sasa ili ikawe barua njema, tumeonelea iwe kama ifuatavyo. Tunajua kabisa vijana ni wengi ambao kimsingi wanaendelea kuingia Tunduma hapa. Sawa ndugu zangu? Tunajua kabisa vijana ni wengi, na kijana anapokuja hapa kimsingi anakuwa anakuja kutafuta, si ndio ndugu zangu? Anakuwa anakuja kutafuta. Ni wachache sana unakuta sasa anakuja ametoka, alikuwa anafanya biashara labda Njombe, alikuwa anafanya biashara wapi, anasema sasa mimi nahamia huku, akawa na mtaji mkubwa. Kimsingi vijana wanaokuja hapa anakuwa anakuja kutafuta akiwa na kiwango kidogo sana cha nini, cha fedha. Yaani kimsingi kama ilivyo kijana maana ndo anaanza kufanyaje, kutafuta. Sasa mpaka sasa hivi kwenye familia yetu, ili mtu aweze kujiunga inabidi kwa kufikia leo hii inabidi awe na shilingi 260,000 ndo anaweza kujiunga kwenye familia yetu. Kwa nini? Kwa sababu tangu tumeanzisha tukaingiza mfumo wa fedha, ina maana tayari tukihesabu ada hizo mpaka sasa hivi inatuambia kila mtu anayetaka kuingia sasa hivi inabidi awe na 260,000. Sasa kama nilivyojaribu kutangulia pale mbele kusema kuwasemea vijana kwamba mtu anapokuja kimsingi anakuja kutafuta. Kumbe kama anakuja kutafuta, ukimwambia tena atoe 260,000 aingie kwenye familia yetu, kimsingi tunakuwa hatumtaki aingie, tunakuwa tunamfukuza. Sawa ndugu zangu? Mimi nipende kuwaomba wanafamilia wenzangu tukubali jambo hili ambalo tuwakaribishe wenzetu na hasa hasa vijana wetu waungane na sisi kwa kufungua dirisha walau kwa muda wa miezi 6. Tukifungua hilo dirisha sasa, tunafungua namna gani? Kwamba sisi twende tutoe barua tuambie familia Wanandulamo waishio Tunduma wanatukaribisha ili tuwe pamoja. Tunaamini mtu hawezi kushindwa kutoa ada shilingi 5,000 kwa mwezi. Sawa ndugu zangu? Na ilivyo kwetu, ukishindwa kutoa mwezi huu hamna shida na hakuna faini. Mwezi ujao unaruhusiwa kutoa shilingi 10,000. Sawa ndugu zangu? Unaruhusiwa kutoa shilingi 10,000. Hii kumbe ili mpaka ukatwe jina ionekane sasa hujatoa miezi mitatu. Sasa kweli miezi mitatu utakuwa bado hujapata 15,000 ndugu zangu, utakuwa umepata. Sawa? Mungu ni mwema kwetu, hawezi kutunyima kiasi hicho. Kumbe sasa tunataka tufungue dirisha kwa muda wa miezi 6. Vijana wetu kwa sasa ndani ya hii miezi 6 tunaomba waingie kwa shilingi 20,000. Sawa? Aingilie kwa shilingi 20,000. Akiingilia hiyo shilingi 20,000, hiyo ndio kimsingi ndio itakuwa inahesabiwa hisa yake. Ikitokea kikundi chetu sasa kinataka kuvunjika, tutaanzia hapo kwenye ada yake. Alitoa 20,000, tunapoendelea labda amehudhuria miezi 8. Ukichukua miezi 8 mara 5,000 aliyotoa 5,000 ile inakuwa 40,000, ukijumlisha na 20,000 aliyoingilia inakuwa 60,000. Si ndio ndugu zangu? Ikiwa 60,000, kumbe ikitokea kikundi sasa kinavunjika, tunaangalia kiwango kilichopo cha fedha tulizonazo. Baada hapo unapigia hesabu, inaonekana hela yake ni 60,000, ndio atakayoondoka nayo. Sawa? Lakini yule ambaye alianza muda mrefu, ikionekana hela yake sasa inasoma karibu 600,000, ataondoka na 600,000. Wanafamilia wenzangu, tuko pamoja? Kumbe lengo letu kubwa ni kukaribisha vijana wetu waendelee kujiunga na huu umoja wetu ili familia yetu iendelee kukua isidumae. Ni wadogo, si ndio? Mara baada ya amekuwa inabidi aingie kwenye familia, hawezi kuondoka, si ndio? Inabidi aingie kwenye familia. Ili aingie kwenye familia ndio tumefungua hilo dirisha kwa sasa, sawa? Walau tuanze kwa majaribio miezi 6, 20,000 unaingilia, na ukishaingilia tayari kila mwezi utakuwa unatoa 5,000.
Na hiyo ndio itakuwa hisa yako. Naombeni mlipokee wanafamilia wenzangu, tuna nia njema, tunakaribisha hilo ili walau basi hata wenye mawazo mapya waweze kuingia kwenye familia yetu. Walokosi, tuli pamoja. Asante sana. Baada ya hapo mimi niseme lengo langu kubwa la kusimama hapa ni kuomba kuendeleza kudumisha hii familia yetu isije kavunjika. Sawa ndugu zangu, isije kavunjika, iendelee vivi hivi. Lakini hilo niseme limeisha, la namna ya kufungua dirisha hilo, watu waingie kwa mtindo huo. Sisi tutoe barua tuseme jamani, wametangaza 20,000, vijana wetu tukawaambie huko ndani ya miezi 6 walau wenye nia nzuri watakuwa wameshaingia na tutawaona. Sawa. Kumbe kwa wanaotaka sehemu kubwa, kwa sababu tunajuana miongoni mwa wote tulioko humu ndani, kama kuna mwanafamilia Mwanandulamo unamfahamu kabisa yuko hapa Tunduma na unamfahamu anaposhinda, kamwambie. Utakapomwambia mwambie aone viongozi. Sawa ndugu zangu, hilo nalifunga kwa mtindo huo. Lengo kubwa leo hii hapa, binafsi mimi ni kama hata mke wa katibu wangu nilikuwa simfahamu. Sawa ndugu zangu, mke wa katibu wangu nilikuwa simfahamu. Acha watoto manake unakuta sasa ni kazi kuwajua, muda mwingi wako shuleni, lakini mke kimsingi ni mtu mzima, si ndio? Sasa nilikuwa simjui, lakini kwa hapa ndio nilikuwa nashangaa mke, nilikuwa nashangaa makamu katibu wangu mke wake nilikuwa simjui, kwa hapa ndio nimemfahamu. Kumbe naamini kabisa wengi leo hapa ndio tumefahamiana. Sawa sawa jamani, tuseme ndio lengo kubwa la hii sherehe hapa, kwamba sehemu kubwa tufahamiane, kwamba amesema sehemu kubwa watoto wetu wasije wakafika mahala watoto wa dada yangu wakamoa watoto wangu, wakamoa mtoto wangu, si ndio jamani? Si hawajuani. Sasa tutafahamiana wapi? Kumbe tunapokutana namna hii, lengo kubwa ni kufahamiana. Naamini kabisa kwa muda ambao tayari tangu wamefika hapa, wamecheza, wameenda wamepiga picha pamoja, wamejadiliana, wewe unaitwa nani, wameshafahamiana majina hapa bila shaka. Mimi najua watoto ni wepesi sana kufahamiana mara moja. Kishaunganisha tu hivi, mtakapoachana mnakuja kupata kitu cha ajabu kabisa. Unajua unakuta nakwambia nilikutana na fulani anakaa kwao fulani, nimekutana na fulani anakaa kwao Migombani, nimekutana na fulani anakaa kwao Mji Mwema, nimekutana na fulani. Kwa nini? Yaani ina maana ndani ya dakika chache watoto wanafahamiana. Na ndio lengo letu. Sawa jamani, hatuna lengo lingine, hatuna nia nyingine ya kwa nini tunakutana. Kwa nini tunakutana? Ili tuweze kufahamiana, watoto wetu waweze kufahamiana, na sisi wenyewe pia tuweze kufanyaje? Kufahamiana. Na tuweze kufahamiana. Tunashinda maeneo mbalimbali, ni ngumu sana kufika mahala ukanifahamu mimi. Wengi wanafahamu ninaposhinda mimi kweli. Mwingine anasema mimi nakusikiaga tu kwamba eti kuna Alfred Mahenge, nakusikiaga tu. Lakini sema nakusikiaga tu. Kwa ndio lengo kubwa la kukutanisha hapa leo hii. Si ndio? Wote tunatoka Ndulamo. Ukiona hajatoka Ndulamo ujue ndio yule ambaye kimsingi Mkinga, manake ameenda kuoa nje na kabila la nani? Kabila letu. Basi ndio hivyo. Lakini sehemu kubwa tuseme wote ni wana nani? Wana Ndulamo. Hiyo sehemu kubwa ndio lengo letu kuu la pili la hii sherehe yetu. Lakini imetangazwa hapa kwamba tulianza tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 2018. Tulikuwa na uongozi kadhaa umeenda unabadilika badilika. Niseme nashukuru kwa wanafamilia wenzangu muda mwingine kwa kuendelea kuniamini. Lakini pia niseme tu kwamba alikuwepo makamu mwenyekiti wangu, apumzike kwa amani. Kwa kweli alituondoka, aliitwa na Mwenyezi Mungu mapema sana. Na nafikiri tangu ameitwa na Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi yapata miaka mingapi imepita? Miaka mitano. Miaka mitano kama sikosei. Kama sio mitano basi minne. Kumbe tunaye hapa ambaye alishawahi kuwa makamu katibu, alishawahi kuwa katibu wa familia yetu.
Ndio amesaidia kidogo kutunza hizi kumbukumbu, ndugu Herman Mahenge. Asanteni sana. Jamani, huyu kwa sehemu amesaidia sana kuhakikisha hii familia inasonga mbele. Na nahisi kwenye uchaguzi wa mara iliyofuata, kwa nini alikosa nafasi? Alikosa nafasi kwa sababu ya safari safari. Alikuwa anaenda sana ng'ambo, alikuwa anaenda sana ng'ambo. Kwa hiyo ikaonekana wakati wa kuchaguliwa tena wakasema sasa huyu mtu mbona anasafiri sana, atashindwa kutusaidia. Ngoja tuweke mwingine ambaye atatusaidia. Na hayo aliporudi bado ameendelea kutusaidia mpaka sasa tuko pamoja naye kwa sehemu kubwa. Na mpaka sasa hivi, mpaka sherehe yetu inakamilika hii, kwa sehemu kubwa amechangia sehemu kubwa kutoa mawazo kuhakikisha basi inakuwa kama hivi ilivyo. Basi pamoja na hayo, makamu mwenyekiti ambaye tuko naye kwa sasa ana udhuru, angekuwepo walau basi angeweza kufafanua kirefu sana namna anavyoifahamu familia yetu. Sasa ameitwa kwenye shughuli za kikanisa huko, ametingwa. Ni kiongozi huko kwenye kanisa la Roma huko maeneo ya Mpenda Katenjeni. Ndio ameitwa na shughuli kubwa sana. Kwa kumbe huyu makamu katibu naye kimsingi ameomba udhuru, amesema ameitwa kidogo kule ng'ambo Dagoni. Kwa kumbe kimsingi viongozi wenzangu wote tunashirikiana nao kwa ukaribu. Mimi nawashukuruni sana. Nisiwe na mengi sana. Mwisho wa siku chakula kitapoa, kitakuwa hakina maana. Ili mradi lengo letu kubwa limeshajulikana. Namba moja ni kufungua dirisha ili kuendelea kuita wanadulamu waendelee kuongezeka kama nilivyoeleza. La pili ni kufahamiana, lakini la tatu ni kuendelea kudumisha umoja wetu, ambazo kimsingi zimesaidia kuhakikisha hii sherehe yetu inaweza kukamilika, pamoja na mji wetu kuwa na msongamano sana wa magari, lakini basi kwa namna moja ama nyingine tumeweza kufanikisha kuhitimisha sherehe yetu, kufanikisha sherehe yetu. Pia nipende kumshukuru hata mwenye ukumbi. Tuko wachache wenye ukumbi, wengine wanapendaga watu wakisikia wako 600, 1000, wako 200, lakini sisi tulimwambia bwana, sisi hatuwezi kuzidi 60. Akasema hamna shida, nyie njooni tu. Tuseme tunamshukuru sana. Pamoja na yote jamani, ni sehemu salama. Hata kesho na kesho kutwa mtu na sherehe, si umeona ukumbi unapendeza? Ukumbi ni mkubwa na panakabika. Kwa kumbe tunashukuru sana. Lakini lingine pia tukushukuru MC. Umekuwa ni mkinga mwenzetu, umejua namna ya kutuendesha kadiri ya unavyotufahamu wakinga wenzio, basi umeendesha kikinga kikinga, tunakushukuru. DJ nawe tunakushukuru walau kwa kutuburudisha. Lakini siku nyingine basi unaposikia sherehe ya Wakinga, hebu tafuta nyimbo za Kikinga. Wapo wasanii wa Kikinga wa sasa hivi, ukitupigia sana hizo basi tutakuwa tunaendelea kuwainua na wao. Basi tunashukuru sana. Lakini mwisho wa yote niseme nashukuru kwa aliyetufungulia sherehe yetu kwa njia ya sala. Kimsingi familia yetu inaonekana imebarikiwa kabisa upande wa watumishi. Huyo humo tunaye kwa mara ya mwisho nakumbuka nilikuwa namjua kama ni namfahamu kama mwinjilisti. Huyu mama, huyu mke wa makamu mke wa katibu mstahiki aliyestaafu ambaye ni Herman Mahenge. Nitaomba asimame aje atusalimie, atupe neno kidogo hapa, alafu atubarikie na chakula chetu. Akitubarikia chakula chetu, tutarudisha kijiti kwa MC ili aweze kuendelea na mengine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa na utukufu. Hongereni kwa sherehe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo ni siku njema kukutana pamoja kama familia. Ninashukuru kuwafahamu. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Ndigwako Kalinga Mahenge, ni mwinjilisti usharika wa Tunduma. Asante.
Tutunza kila wakati. Tuko hivi tulivyo kwa sababu Mungu unatusimamia. Asante kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi, umetulinda, umetupigania. Asante kwa kuwa umetusafirisha salama, tumeweza kufika katika eneo hili. Asante Mungu wetu uliye mwaminifu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu tumeanza sherehe yetu mpaka wakati huu. Tunajikabidhi mikononi mwako Mungu kwa kuwa hujatuacha wala kutupungukia hata kwa hatua moja. Asante kwa nafasi nyingine tena tunayoiendea, nafasi ya kushiriki cha mwili. Tunaomba Mungu kakibariki na kukitakasa, kikafae katika miili yetu. Bariki mikono iliyoandaa, bariki wote walioratibu ratiba zote. Katika jina la Yesu tunajiachilia sisi wote mikononi mwako tukiomba na kuamini. Amen.
Nashukuru mwinjilisti shemeji yetu. Baada ya hiyo sala, kimsingi niseme naomba nirudishe kijiti kwako MC,